Hello, mambo vipi? Hii ni time nyingine tena na kusogezea zile story ambazo zinakiki huko mtandaoni, na story ambayo sasa hivi inaongeleka huko mtandaoni ni kuhusiana na hii hapa ya Dulla Makabila bwana na Zailisa, ndoa yao kufikia kikomo. Dulla Makabila aliweza kufunga ndoa na Zailisa mnamo tarehe 12 mwezi wa 5. Na hivi sasa inavyosemekana ni kwamba ndoa hiyo imeweza kuvunjika, na hii imetokana na nini? Na mke wake ambaye ni Zailisa kuposti picha ambayo imeambatanishwa kwamba na ujumbe unaosomeka hivi: nilifanya kwa sababu niliambiwa siwezi, niliongea kwa sababu niliambiwa nyamaza, niliondoka kwa sababu alijua nitabaki. Huu ujumbe ndio umepelekea kila mtu ahisi labda hiyo ndoa imeweza kuingia doa. Tuliona, tulijiweza kujishuhudia haya mahusiano hayakuchukua muda sana, waliweza kuwashtukiza walimwengu, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha haraka haraka, ni mahusiano ambayo hayakudumu. Huenda waliingia kwenye mahusiano sidhani hata kama wiki mbili zilipita wakawa wameingia kwenye ndoa. Watu wengi sana waliokosoa haya mahusiano wakiwemo Juma Lokole alikuwa anamuonya bwana Dulla. Tulimuona Dulla alijiachia sana, akawa alionyesha kumpenda Zailisa, alionekana yani ni mwanaume anayempenda sana Zailisa. Na Zailisa bwana aliweza kumshauri kaka yetu bwana anyoe zile nywele. Si unajua nani kaka yetu Dulla Makabila alikuwaga na rasi, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa aliweza kuzinyoa zile nywele. Kuna clip zinasambaa hapa na hii picha ikimuonyesha mwanadada Zailisa amepigika sana. Unaambia siku mbili zilizopita Zailisa na Dulla Makabila kulitokea ugomvi nyumbani kwao hadi Zailisa akaondoka, na sasa hivi unaambiwa Zailisa anataka talaka zake zote tatu. Yani hataki kusuluhisha kufanyaje, anataka ndoa, eti ndoa, anataka talaka zake tatu aendelee na maisha yake. Lakini Dulla bwana alionywa. Dulla bwana alionywa. Huyu hapa ni ex wa Zailisa ambaye anasomeka kama Migo Crass. Aliposti kupitia Insta story yake na kuandika, da, nimesikitishwa sana na hii habari. Mungu Baba, naomba isiwe kweli. Kwa hapa ex wa Zailisa bwana nikawa amesikitishwa na hii habari, kwa sababu ukiangalia hii ndoa haijadumu kwa muda mrefu. Yani kama imedumu ni labda wiki mbili au tatu ndo hii ndoa imedumu jamani, na imeweza kuvunjika. Juzi kati kwenye kipindi cha Mashamsham, Dulla Makabila aliweza kupigiwa simu na Dida pale. Dulla alishindwa hata kuongea. Alishindwa kuongea, mwisho wa siku akaamua akate simu na vitu kama hivyo. So huyu hapa ni Suzy, anasomeka kama Official Suzy. Aliweza kuposti tena kupitia Insta story, alimposti Dulla Makabila na mke wake. Akasemaje? Akaambatanisha na caption inayosomeka hivi: Kaka Dulla kiboko, Kaka Dulla kiboko, Kaka Dulla kiboko, ndoa haijamaliza hata miezi miwili. Pole kaka yangu, ufanye mpango utafute mwingine uoe, hakuna kukata tamaa. Yaani huyu dada amefanya kumtia Dulla moyo kwamba asikate tamaa bwana, afanye mpango atafute tena mtu mwingine au sitamjua kaka yetu Dulla ni mtu ambaye akawiagi. Yaani yeye akimfuata tu mdada piskali ameelewa. Yeye anakuambia tu mimi nataka nikuoe. Yeye hataki mambo mengi na huwa anafanya haraka haraka kama tulivyoshuhudia kwenye hii ndoa yake. Haijachukua muda sana wameweza kuachana. Inasikitisha sana na inahuzunisha kutokana na mahusiano yao yamedumu kwa muda mfupi sana, alafu ilikuwa ni ndoa ya kifahari, kila mtu aliweza kumuonya Dulla, lakini Dulla alijikinga kifua akamwambia wewe, mimi hapa nimefika, mi huyu Zai akiniacha bwana, mje mnizike, mje mniue. Lakini mwisho wa siku yamekuwa hayo. Unaambiwa mahusiano bwana sio kitu cha kukiamini kabisa. Hapo unaona kwenye hiyo picha bwana Zailisa anaonekana kupigika sana. Kuna hiyo alama kwenye kidevu hapo inaonyesha kwamba kuna majeraha ambayo ameyasababisha bwana mdogo Dulla Makabila bwana. Hivi mahusiano anatakaga nini? Ila Kaka yetu huenda sasa hivi tena amejipanga tena kuoa, so tusubiri tena wifu mwingine. Kaka yetu ni mtu ambaye huwaga hatucheleweshwi kwenye haya mambo. Pia tulimuona dada yake Dulla Makabila ambaye ni Amina Vikoba pale aliweza kusimama kidedea kulitetea penzi la kaka yake Dulla Makabila. Tunamfahamu yule dada hanaga mbambamba, yeye anasimama kwenye upande wa mawifi, yani anawateteaga wanawake wenzake. Lakini sijui Dulla ana matatizo gani, lakini tusubiri, huenda bado hajapata chaguo lake. Huenda akipata chaguo lake au bahati yake anaweza kudumu naye kwenye mahusiano. Tulishuhudia pia yule mke wake mwingine aliyemuoa, ile ndoa yao ilidumu kwa miezi 2, baadaye mambo yakawa ni mengi, mara huyu unaambiwa ameolewa Dubai na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku waliacha kuachana, na kila mtu akaendelea na maisha yake. Ndio hivi tumeshuhudia tena baada ya siku 2 kaka yetu Dulla Makabila ameweza kuoa, na hili penzi lao bwana, kama tunavyofahamu kwamba halijaweza kudumu kwa muda mrefu. Mimi nikuachie na swali kama hili, ukipewa nafasi ya kumshauri kaka yetu Dulla Makabila, utamshauri nini au utamwambia nini kuhusu mahusiano? Atafuta mwingine aoe au aendelee tu kufocus na mziki wake? Mimi nisiwe na maneno mengi sana, fanya kunijibu kupitia comment yako hapo chini, mimi nitakuja kuisoma. Bye bye.